Nyalimo, naomba uniambie, hivi umefikia wapi ule mpango wa kumpeleleza Madega? Mpaka leo naona unipe majibu yoyote yale. Nashindwa kukuelewa.
Mtema, ule mpango mimi nauhangaikia sana. Lakini ile himaya bwana Madega ameshaichukua.
Ameichukua?
Ndio.
Mtabiri! Toka nje, unakoloma koloma vipi ndani huko? Toka nje usipoteze sisi hapa muda sasa hivi, muda wa kuondoka.
Tena vijana.
Unauliza kuna nini?
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi hapo itakiwa make tumesha kuchinja. Kwa sababu hatukuambia tuje kuongea na wewe, tuliambia tuje tukuue au tukubebe.
Katika kijiji cha Ngota tunaishi kwa amani.
Amani gani unayozungumzia wewe?
Amani gani ninayozungumzia mimi?
Ndio.
Tunaishi kwa amani kwa sababu chifu wetu naye pia tulikuwa tunaenda naye sawa.
Bwana Kitenga, hebu sikia kidogo.
Ndio.
Huyu tunambembeleza sana. Kwanza tukiweza kama vipi tukimkata hata kichwa. Mbona anatusumbua?
Tuondoke.
Hivi huyu Madega anajikuta nani? Kwenye himaya ya baba yangu huyu aje nitawale mimi, anajikuta nani huyu? Eh? Tunafanyaje sasa Nyalimo?
Bwana Mtema, labda nikwambie jambo moja. Kinachotakiwa tutumie akili nyingi sana ili kuichukua ile himaya.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi nakusikiliza wewe maana wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
Maana Madega anakutafuta wewe kwa hali na mali. Yaani kitendo kukamata wewe tu. Uwai una ndugu yangu. Sasa kuna jambo moja. Mimi nataka nikakufiche sehemu. Sawa, kwenye yale machimbo kule nikakufiche. Alafu nitakuwa mimi na yule shushushu. Kwa jambo lote linalofanyika kule tutakuwa nakuletea taarifa.
Yaani leo mimi mwana wa Mtema naweza nikajificha nimkimbie Madega? Hivi yeye anajikuta nani kwenye kijiji hiki? Mbona inaonekana kama anafika mbali sana. Lakini sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Basi haina shida, mimi nadhani tusiende kuongea sana maana watu hapa watu wasije katuona. Mimi naona
Chifu, mbona unahangaika hangaika sana vipi? Unataka kunya?
Kamwene.
Kamwene.
Chifu, mtabiri wako uliokuwa unamhitaji huyu hapa tumeshamleta.
Kamwene chifu.
Kamwene,
Nimekuja kusikia utu wako chifu.
nisikilize.
Hiyo chifu.
Hii himaya kuanzia sasa ni ya kwangu. Umenielewa?
Nimekuelewa chifu.
Na kuanzia sasa kwenye kijiji hiki utakuwa unafanya kazi zangu.
Sawa chifu.
Umenielewa?
Nimekuelewa chifu.
Na kama utafanya kazi tofauti na mimi ninavyosema, basi nitachokufanya nitakula kichwa chako.
Mpenzi wangu Kibuyu,
Abe mume wangu.
nimekuita mazingira haya, naona kidogo kama unaona mazingira mageni kwako, ila
Ndio maana shangaa shangaa hapa sielewi.
haina budi kuita mazingira haya, na nimeshindwa kuongea na wewe kidogo, mazingira kidogo yanayoonekana. Si unajua mpenzi wangu mimi natafutwa.
Kweli mume wangu, hata kikao cha mwisho alizungumzia hilo. Popote utakapokamatwa unaweza ukafanyiwa kitu kibaya, unaweza ukauawa, ama wale wafuasi wake watakapokukamata wanaweza wakakufanya kitu chochote kile. Sasa je, wewe hapo utafanyaje ili utoke kwenye mtego wa Madega?
Unajua mke wangu, Mimi nimeandaa mipango na nina watu tayari nimeshawaandaa na natengeneza mipango madhubuti. Nitahakikisha mke wangu himaya yetu inarudi mikononi mwangu. Wala usijali mpenzi wangu, sawa?
Sawa mume wangu.
Kula nje mpenzi wangu. Wewe usijali, mimi Madega hawezi kunifanya chochote, ila kwa sasa lazima nikae huko ili nitengeneze mipango yangu iende sawa.
Sawa mume wangu, mimi nimekusikia.
Kama ukileta utofauti nitakuminya. Nitakuminya kama nilivyomminya chifu wako wa kwanza. Nilivyomkanyaga na wewe nitakukanyaga hivyo hivyo. Tumeelewana? Wewe Warioba, nisikilize. Naomba uondoke. Kesho nahitaji unitabirie katika kijiji hiki.
Sawa chifu.
Kwamba kuna mazuri au kuna mabaya.
Sawa chifu, mimi nimekuelewa.
Naomba uende.
Sawa chifu.
Sasa kazi iliyobakia ni kazi hii moja tu. Mnatakiwa mumtafute mtoto wa chifu wa mwanzo, nimkamue kama nilivyomkamua baba yake, nilivyomuua. Nataka na yeye nimuue. Umeelewa Kitenga?
Nimekuelewa chifu.
Kidevu.
Ndio mkuu.
Naombeni hii kazi muifanye mara moja. Mtoto wa chifu akamatwe mara moja, ili sasa kwenye kijiji changu nibakie nikiwa na amani kabisa.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa chifu.
Sawa chifu.
Unaona eh? Yaani walivyokuwa shamba walinzi wangu wameondoka wote. Mimi hata nilinda nani hapa sasa?
Jua mtoto wa chifu unajua aliko. Sasa tupange mipango ya kumrudisha kwenye nafasi yake. Yule chifu ambaye tuko naye sasa hizi, kama tutaendelea kukaa naye lazima tuletee matatizo.
Na tena bwana Kitenga, matatizo kuwa ni makubwa sana. Sawa bwana. Unajua tulikuwa tunaishi na Chifu Mtema. Sawa. Tulikuwa tunaishi vizuri, amani, furaha, msimu wa kilimo, tunaenda kwa chifu, anatambika vitu, maisha yanafanya nini? Naenda. Lakini sasa hizi bwana Mandevu hali imekuwa ngumu. Sasa mimi naomba kitu kimoja. Ndio. Naomba tushirikiane. Sawa. Naomba tushirikiane hili jambo, msimwambie mtu yoyote. Sawa bwana Mandevu, mtu yoyote asijue. Nyie na mimi. Sawa? Mtoto bwana, mtoto wa chifu Mtema, bwana Mtema anaishi kwa shida. Sawa? Naomba tulifanyie kazi hili jambo.
Mimi niseme bwana Nyalimo, nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Tuache kuongea.
Na kweli hapa hali sio rafiki.
Subiri pakuche jue kama tunafanya.
Haina shida. Sasa bwana, Mimi naelekea shambani kidogo na kuchukua ndizi.
Ndio bwana.
Kamwene.
Kamwene. Nisikilize binti. Ulichokiona hapa fanya kama hujaona kitu. Laiti kama utatoka hapa kwenda kumwambia Madega au ukatoa hizi taarifa kijijini, kitakacho kukuta hutoamini.
Hapana chifu. Mimi siwezi kusema, umbea nishachaga. Mimi siwezi kusema chifu.
Kuwa makini. Ukienda kutoa taarifa hizi kama umeniona mimi, nitakumaliza.
Hapana, siwezi kwenda kusema mimi, siwezi, hapana.
Kuwa makini.
Umbea nishachaga, mimi siwezi kwenda kusema.
Huwezi kwenda kusema eh? Kuwa makini.
Usiende kumwambia mtu yoyote kama mimi umenikuta sehemu yoyote ile, sawa?
Hapana chifu, siwezi mimi, siwezi.
Usije ukasubutu.
Hey, eti nisiende kusema mimi kabisa cha umbea. Huu mguu saizi ndo kwa chifu kwenda kumwambia. Hey, ngoja niende zangu mimi.
Nisikilizeni tena mnielewe. Kuanzia sasa imara hii ni ya kwangu. Mmenielewa? Yoyote yule atawaleta jamba jamba yake, basi nitamfanya. Na hisi mnanijua.
Ndio chifu.
Na kingine nawaambia, kama mkileta masiara na mkiona panga liko kwenye kichwa, basi ujue nyama iko tayari. Mmenielewa?
Ndio chifu.
Sasa nisikilizeni. Naombeni sasa twendeni kule bondeni wote nikawaoneshe nguvu yangu jinsi ilivyo. Mmenielewa?
Ndio chifu. Ndio chifu.
Naomba unipe taarifa zote kuhusu yule kibaraka wetu tuliyemtuma. Amefikia wapi na ana taarifa gani?
Bwana Mtema, jana nilikutana na Kitenga pamoja na Kidevu. Tulijadiliana sana kuhusu jambo lako. Na kingine kibaya zaidi, Bwana Chifu Madega, wewe ndipo mdomoni mwake sana.
Nini unamaanisha Nyalimo?
Madega anakutafuta wewe kwa hali na mali.
Ina maana Madega bado ana mpango wa kuniua Nyalimo?
Ndiyo. Na kingine bwana Mtema, Chief Madega sasa amekuwa mtu hatari sana. Sasa tunavyoona kijiji sasa watu wanabakwa, watu wanakufa. Tofauti na vile tulivyotegemea tulivyokuwa tunaishi zamani na Chifu Mtema. Sasa hizi hali imekuwa ni mbaya. Yaani kitendo cha kukataa kufanya kazi na Madega tu unauawa.
Sasa Nyalimo, mimi nataka tufanye jambo moja. Unaonaje tukimtumia mtabiri? Anaweza kutusaidia.
Huyo mtabiri mwenyewe namzungumzia, tayari Chifu Madega alishamkamata.
Nini? Anapata ujasiri gani mpaka wa kumteka mtabiri bwana Madega? Eh?
Yaani bwana Mtema, unavyoona kijiji kizima tumeshangaa kitendo cha kufanya Madega. Yaani kwa kifupi manake, kwa kifupi bwana Mtema, Madega anataka kumtumia mtabiri upande wake.
Sasa fanya jambo moja. Hakikisha unapokuja kuonana na mimi asikuone mtu yoyote Nyalimo. Maana sasa kwangu mimi ishakuwa changamoto. Na hakikisha kibaraka unamtumia kila kitu tupate anachokijua Madega au anachotaka kukifanya bwana Chifu Madega, sawa?
Sawa bwana Mtema. Na kingine zaidi,